Juma sasa hivi ashakuwa mchawi.
Unajua bado siamini kama Juma amekuwa mchawi. Huyu Juma kabisa huyu amekuwa mchawi. Siamini.
Kwa hiyo nini kinachofuata?
Kwa kweli siamini.
Tumekutana na Niliam, ametuambia tuwe na amani. Kwa hiyo tuko na Niliam, Juma huyo hatotusumbua tena.
Sawa. Bila hivyo tusipoangalia tutapotea. Kweli kabisa.
Kabla pumzi haijatoka.
Rahma, nguvu zako zimebadilika. Usiziogope, ziache zipitie ndani yako, lakini ujaribu kudhibiti. Usiwaze kuruka, waza kuelea. Achia mwili wako uende na upepo. Endelea kupaa. Tulia ndani ya moyo wako, wasilisha nguvu zako kwenye ardhi. Anguko lako litatumiza ndani ya maadui.
Kabla pumzi haijatoka, nishakona ukianguka, miwani haidanganyi.
Rahma nguvu zake zimeamka, amekuwa na nguvu za ajabu,
Amezipata wapi Rahma hizo nguvu za ajabu?
ameanza kuota mabawa akipaa.
Ameota mabawa?
Hivyo basi inabidi nikuongezee nguvu ili kuweza kupambana naye, la si hivyo huwezi ukapambana naye hata kidogo. Inahitajika nguvu za ziada. Ngoja nikuongezee nguvu. Hapo sasa unaweza ukapambana naye. Nimekugeuza nyoka nikiwa na maana yangu. Wewe kazi yako utakuwa kufuatilia mambo yao yote wanayoyafanya wakiwa chini. Utatambaa kila mahali kuchunguza mienendo yao, kisha utanipa taarifa na tutaendelea kupambana nao mpaka tutakapowashinda. Unaweza ukaenda.
Kabla pumzi haijatoka, nishakona ukianguka, miwani haidanganyi, kesho yako tayari imeandikwa.
Navaa miwani, dunia inapasuka, naona roho zikilia gizani zikiteseka, naona kifo kikitembea taratibu, kikikutafuta, kikijua jina lako.
Macho yangu si macho ya kawaida, ni macho ya laana na baraka kwa wakati mmoja. Naona damu kabla haijamwagika, naona kile.
Ehe, Latifa, umesikia aliyotokea jana? Wanasema Rahma aliota mabawa na akapaa juu ya barabara.
Hebu subiri kwanza Fatuma. Rahma huyu huyu tu warugodisha? Haiwezekani Fatuma, labda watu tu wanapamba stori.
Rahma, nimesikia sifa zako zimeenea sana hapa mtaani.
Baba, sikuwa nataka watu wajue. Mtoto alikuwa anakufa, nilimsaidia tu.
Na kujua mwanangu, moyo wako ni safi, lakini kumbuka kitu kimoja, sifa si baraka kila wakati. Katika mtaa huu kitu kisichoeleweka huzaa wivu, huzaa hofu, na hofu huzaa maadui.
Nilitaka tu kuokoa maisha ya mtoto.
Rahma, hakuna aliyekulaumu kwa wema wako.
Lakini kuanzia sasa kuwa makini sana na nguvu zako. Sasa basi, usipae mbele za watu bila sababu yoyote, maana si kila anayekusifia anakutakia mema.
Nitakuwa makini baba, nitamfuata Niliam zaidi, atanifundisha kujizuia.
Kabla pumzi haijatoka,
Nishakuona ukianguka,
miwani haidanganyi.
kesho yako tayari.
Mtoto wa Saidi kidogo agongwe na pikipiki. Rahma akapaa akambeba juu juu akapita naye kama ndege.
Kama ni kweli Fatuma, basi huyo mtoto sio wa kawaida tena. Tunajivunia kuwa na Rahima. Nadhani sasa tutaishi kwa amani hapa mtaani, maana uchawi ulikuwa unatunyima amani kabisa, Fatuma.
Wengine wanamuita malaika wa kijiji, wengine wanasema ni alama ya laana. Lakini mimi naona aliokoa maisha, hilo halina ubaya.
Kama hizi habari zitaenea, Bibi Zuri atasikia, na akishasikia kuhusu nguvu mpya hatokaa kimya, lazima atataka kumzuru Rahima.
Kesho yako tayari imeandikwa.
Navaa miwani, dunia inapasuka, naona roho zikilia gizani zikiteseka, naona kifo kikitembea.
Rahma, Nilham ananiambia umepata nguvu mpya. Ni nguvu gani hiyo?
Baba, usiogope, naomba uangalie.
Nguvu hiyo sio kawaida, ni ya kale sana.
Rahma, usipae juu, kumbuka bado unajifunza. Niliweza baba.
Najivunia nguvu zako, lakini zaidi ya hapo naogopa nguvu itakayo kuchukua, kwa sababu ukipaa juu sana utavuta macho ya wote.
Nitakuwa makini baba, sitopaa bila sababu.
Lugodisha, naomba unisaidie jambo moja. Kwa nini Mwakatobe na Bibi Zuri wanawahitaji sana nyie?
Rahma vile unavyomuona si mtoto wa kawaida. Ndani yake kuna damu ya mwanzo. Damu hiyo ndiyo iliyotumika kutengeneza miwani na fimbo. Damu hii inaona uchawi kabla hujatokea. Ina uwezo wa kufata uchawi bila kifaa. Pia haiwezi kudhibitiwa na giza.
Kwani Mwakatobe ana nguvu sana, hawezi kuchukua miwani na fimbo yeye mwenyewe?
Uliniahidi utiifu, Juma. Sasa nitakupa nafasi ya kunithibitishia.
Naweza kufanya chochote ili mradi tu nimpate adui yangu mkubwa Hasani.
Hasani ni mdogo sana kwa hasira nilizonazo sasa. Lengo langu ni Rahma, msichana anayepaa angani kwa damu ya msitu, kwa pumzi ya kuzimu na kufanya macho yangu ya angani.
Mwakatobe hawezi kuvunja hiyo fimbo wala hawezi kuvunja hiyo miwani bila kutumia damu, na ndio maana anasema kwamba miwani itaniona kabla sijafika.
Vipi kuhusu Nilham? Yeye hawezi kufikiwa na Mwakatobe?
Nilham ni muhuri ulio hai. Nilham hakupewa nguvu kwa bahati mbaya. Yeye ni muhuri wa binadamu aliyefungwa juu ya Rahma kabla hajazaliwa.
Kazi yake ni nini?
Nilham kazi yake kubwa ni kulinda damu ya Rahma isiamke vibaya na kumzuia Mwakatobe asifikie hiyo damu na kusawazisha nuru na giza. Mwakatobe akimwangamiza Nilham, Rahma ataamka bila mwelekeo.
au ataanguka upande wa giza. Mwakatobe hawezi kutumia utabiri peke yake, ana unabii wa kale. Giza halitatawala mpaka damu ya mwanzo ifungue mlango wake mwenyewe. Mwakatobe hawezi kuchukua damu ya Rahma kwa nguvu, pia hawezi kuivunja kwa uchawi wa kawaida. Lazima Rahma aamke, aogope, aumie, aingie kwenye maumivu ya kihisia. Hapo ndipo damu itajifungua.
Kuanzia leo wewe ni rada yangu, utapaa juu ya vichwa vyao. Utaona anapokwenda Rahma na utaona anachofanya Nilham, na kila wanachofanya utanirudishia. Unaweza ukaenda, nenda kaendelee na majukumu yako. Vizuri sana kunguru wangu mtiifu.
Unajua, Bibi Zuri alikuja kuniomba ili aweze kukabiliana na wewe. Nimeona sio vizuri, ndio maana nimekuja kuongea na wewe ili unieleweshe vizuri. Kwani shida ni nini?
Mwakatobe anazeeka kwa nguvu, kila kizazi anazidi kudhoofika. Pia sheria za kale zinamzuia. Rahma ni nafasi ya mwisho, Nilham ni kikwazo cha mwisho, na ndiyo maana sasa hivi anavunja sheria ya mizimu. Ameanza kutumia watu kama Juma na Bibi Zuri, anaanza kutishia watu hadharani. Kwa kifupi, Mwakatobe anamhitaji Rahma ili aweze kuishi milele. Pia anamhitaji Nilham ili Rahma aweze kuanguka au afunguke. Kwa ufupi, anawahitaji wote wawili ili awe huru kabisa. Lakini hajui kitu kimoja. Rahma akiamka akiwa na Nilham hai, Mwakatobe ataangamia kabisa.
Haya, mimi ngoja niende, yangu alikuwa haya tu. Nashukuru kunijulisha.
Kabla pumzi haijatoka, nishakona ukianguka. Miwani haidanganyi, kesho yako tayari imeandikwa.
Navaa miwani, dunia inapasuka, naona roho zikilia gizani zikiteseka, naona kifo kikitembea taratibu, kikikutafuta, kikijua jina.
Mama Sara, bado unaogopa kunisaidia? Kumbuka nguvu zetu tulizifunga kwa kiapo kimoja.
Kiapo cha damu hakilazimishi kufanya uovu. Lugodisha na watoto wake hawana hatia. Kuanzia leo sitakusaidia tena Bizuri. Usinihusishe kabisa na mambo yako.
Unasikia? Usinitese kwa huruma yako ya kuchelewa. Ukisimama upande wao, unasimama dhidi yangu. Na mimi sio adui wa kuchezea, nitakunyoosha ulipopinda.
Na wewe sio mzimu wa kunitisha mimi. Nimechoka, nimechoka kuona damu ya watu wasio na hatia inamwagika kwa ajili ya tamaa zenu.
Nikiamua nitaifunga nyumba yako kwa laana, nitaifanya ardhi ikatae miguu yako, na usiku kubane kama kaburi.
Jaribu, nikiamua nitaifunga roho yako ndani ya kivuli chako. Utakuwa mzimu unaongozwa na hofu yako mwenyewe.
Ah, Masala, hii si mwisho, yaani ni mwanzo wa vita yetu,
Basi jiandae, maana leo nimechagua upande wa haki.
na nitakuonyesha.
Odi. Odi, Mama Sala. Mama Sala. Mama Sala.
Karibu, karibu, tupo Kabongo.
Asante.
Asante sana.
Samahani kwa usumbufu.
Nimekubali wito wako.
Bibi Zuri ana mpango mkubwa sana.
Bibi Zuri ana mpango mkubwa? Ni mpango gani huo? Mama Sara, kuna nini kipya ambacho kimetokea? Umeomba tuonane mapema namna hii.
Kapongo, Bibi Zuri anataka kuanzisha vita dhidi ya Lugodisha na watoto wake. Unajua wale watoto hawana tatizo lolote na Lugodisha anasaidia sana. Unajua Bibi Zuri amevaa giza la zamani.
Ni kweli, na kama hilo linatimia, basi wote tutaangukia kwenye giza lake. Maana ninavyomjua Bibi Zuri hana huruma hata kidogo yule.
Kapongo, tafakari njia ya kudhibiti nguvu zake bila kuharibu wasio na hatia kabisa. Unajua Kapongo, vita huanza kwa maneno na uchawi kuwepo ndani yake.
Sasa tutafanya nini hapo Mama Sara?
Bibi Zuri hawezi kushinda kwa utupu, lakini lazima tuwe makini. Kila kitu kinaanza sasa.
Kabla pumzi haijatoka,
Nishakuona ukianguka,
miwani haidanganyi.
kesho yako tayari imeandikwa. Navaa miwani, dunia inapasuka.
Bwana Lugodisha, mimi leo nimekuja kwako. Umeona sasa, siku zote nimekuwa nikitazama tu, lakini toka nimeanza kutumia uchawi sijaona faida yake yoyote yani. Lakini sasa naona wewe na watoto wako kila kitu kinapaswa kulindwa.
Bwana Kapongo, unaniambia hivi kwa nini? Vipi? Unaona labda kuna hatari imekaribia au labda umechoka pekee?
Sio uchovu Lugodisha, ni uamuzi. Mimi nataka kuwa upande wako, nataka niilinde haki. Toka sasa kama mtu wa giza nitakuwa karibu na nyie.
Uamuzi huu ni mkubwa sana. Kumbuka kabisa kwamba ukiamua kushirikiana na sisi, tambua utakuwa ukimpinga Bibi Zuri na Mwakatobe. Kwa hiyo hatari itakuwa kubwa sana upande wako.
Ndiyo, nimeona nguvu zisizo na udhibiti kiukweli hazina faida, lakini pamoja na nyie tuna uwezo wa kulinda raia na watoto wao.
Sawa. Basi kuanzia leo Kapongo, tunapanga hatua. Tutamlinda Rahma, Lilham na familia kwa ujumla. Lakini sasa unatakiwa ukubaliane na masharti. Nguvu zako zinatakiwa ziwe za utii, udhibiti na zisiwe za tamaa.
Kabla pumzi haijatoka,
Nishakuona ukianguka,
miwani haidanganyi.
kesho yako tayari imeandikwa. Navaa miwani, dunia inapasuka. Naona roho zikilia gizani zikiteseka. Naona kifo kikitembea taratibu, kikikutafuta, kikijua jina lako.
Macho yangu si macho ya kawaida, ni macho ya laana na baraka kwa wakati mmoja.
Naona damu kabla haijamwagika, naona kilio kabla Zaliwa.
Siri ninazobeba zinanichoma, maono yananiua polepole rohoni.
Lakini nikikaa